Ndugu mtazamaji, kuna mambo mengi sana ya kutisha katika dunia hii. Kuna viumbe wa ajabu wanaotisha kwa namna yake. Ndiyo maana tunapaswa kumshukuru Mungu ambaye hajatufungua macho haya tuweze kuona yale yanayoendelea katika ulimwengu mwingine. Lakini endapo kama tungefunguliwa macho, basi hata nyumbani unapoishi usingetamani kabisa hata kuishi. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, leo nimekuletea tukio la ajabu sana na ambalo litakushangaza mno. Ni tukio ambalo limetokea katika nchi fulani. Tafadhali hebu jaribu kuangalia kwa makini ndani ya tukio hili. Hii ni kamera ambayo iliwekwa katika eneo fulani na kando kando ya barabara inayoambatana na msitu mkubwa zaidi, na nchi hii nitaihifadhi kidogo. Ukijaribu kuiangalia kamera hii kwa makini, hebu endelea kuangalia kwa mbele, utaona gari fulani ambalo limewekwa na ikiwa kuna hata mmoja anayepita. Ilikuwa ni usiku wa manane ambapo moja kati ya wahusika wa eneo hili walipojaribu kuja kupekua kamera zao waliweza kustajabu mno, walistajabu kwa kishindo cha ajabu sana. Na hii ni baada ya kuweza kuona kiumbe wa ajabu ambaye mzimu sio mzimu, jin sio jin, uchawi sio uchawi. Na kiumbe huyo alikuwa ni kiumbe wa kutisha ambaye alipita mithili ya umeme unaopita kwa kasi sana. Hebu jaribu kuangalia kwa umakini ndani ya alama nyekundu, ambapo ukitazama kwa umakini utashuhudia kiumbe wa ajabu ambaye anaonekana amevaa nguo nyeusi akipita angani kutoka chini ya ardhi hadi juu mithili ya mita kama 6 hivi. Mtu huyo alipita kwa kasi ya ajabu, ambapo watu mbalimbali walieleza kuwa mtu huyo inaonekana sio mtu wa kawaida bali ni jinamizi, na watu wengine waliweza kutoa maoni mbalimbali, huku wengine akisema kwamba huu ni mzimu. Mtazamaji na msikilizaji, wakati ukiendelea kutazama tukio hili, unaweza ukaandika katika komenti yako ili tuweze kubaini kuwa ni kiumbe gani huyu wa kutisha zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare na watu mbalimbali.